Na mke kaona mke sawa. Kilio kilio, kashinda uvumilivu. Mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Niambie.
Hakuna.
Vipi, umejaribu kuwasiliana na wale Kimomo Motors kuhusu gari yetu imefika wapi?
Ndio tayari tumeshawasiliana nao na kwamba meli imeshatia nanga. Kwa hiyo imebaki ni sisi kuliendea gari letu.
Oh, safi.
Ndio.
Uliongea na nani? Na Yusufu au Sele?
Niliongea na Yusufu. Pia hata Selemani alikuwa ashanipigia simu.
Wale kitu kimoja na gari yetu ya pili tunaiagiza na wanaileta kwa wakati.
Ndio. Ni kweli.
Ehe.
Halo?
Mau.
Mzee kidogo nashindwa kumuelewa, yani amekuwa kama mtu ambaye amepata ukichaa hivi, anavunja vunja vitu, nashindwa kuelewa kabisa shida ni nini.
Na kwa nini ulikuwa hujatoa taarifa mapema?
Hata muda wa kushika simu nilikuwa sipati.
Basi sawa. Muda si mrefu nitakuweko hapo.
Okay kaka, ungefanya haraka lakini.
Sawa, nisubiri hapo.
Kuna shida gani?
Hapa nataka kupigiwa simu kijijini kwa kuna tatizo.
Nini shida?
Imenichanganya kweli mheshimiwa. Kwamba hali ya mzee wangu kijijini sio nzuri. Ni kama amepatwa na ukichaa hivi.
Okay. Sasa labda cha kukushauri, wewe ungeenda kijijini kwanza. Then ukaangalia ile ya mzee, baadaye unijulishe.
Sawa, acha mimi nikushukuru. Pia nilikuwa nishakutumia ile email, nilikuwa nishakutumia ile ripoti kwenye email yako.
Sawa, nimeona.
Ndio.
Take care barabarani, acha kukimbiza gari ovyo. Sawa?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Mume wangu, kulikoni? Mbona saizi? Kuna tatizo?
Ndio mke wangu. Mau kanipigia simu kasema
Kasemaje?
kuwa hali ya mzee kijijini sio nzuri. Kapatwa na ukichaa.
Sasa itakuwaje? Mungu wangu. Kwa Mau amesemaje?
Kwamba mzee ashikiki na hapa nampigia Lam simu lakini hapatikani. Sasa ngoja nikabadilishe nguo sawa, kwa niaba ya kwenda kijijini.
Basi sawa, na mimi naenda kujiandaa twende wote.
Hapana, wewe baki. Ngoja nichukue begi langu. Sawa.
Lakini
Wewe baki.
mume wangu.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Mao, ilikuwaje mpaka hali hii ikajitokeza?
Kiukweli kaka, nashindwa kueleza jambo hili. Nashindwa kabisa.
Sawa ndugu zangu, unajua hii hali inatisha kidogo. Mau, hebu tueleze, hivi hakuna tetesi yoyote ambayo inaendelea hapa kijijini, labda mzee ana ugomvi na mtu kule katika mashamba yake, au kuna mtu yoyote ambaye anamdai mzee?
Kaka Keshi, nahisi wanafahamu mzee sana kuzidi hata sisi. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumchukia mzee. Nakumbuka tatizo limeanza tupo mezani tunakula.
Ghafla mzee akaanza kuongeongea sana, akaanza kuvunja masahani na kukimbia kimbia. Yani
Sawa ndugu zangu, isiwe kesi. Cha msingi tuangalie hapa jinsi gani tunampata mzee.
Sasa alipita njia gani?
Kwa mara ya kwanza mimi nilimchukua, alitoka, nikamweka ndani. Nilivyotoka nikasema kufunga mlango, akatoka. Ila nahisi atakuwepo upande wa mashambani.
Mau, umeshaharibu.
Lakini mama, utambua kuwa umefanya uzembe kwa sababu si hadi tunatoka mjini tunafika hapa ni sali moja. Sawa? Na haujajua mzee mpaka sasa hivi yuko wapi. Mama, masuala mengine hayo unayofanya sio hapa, twende tukamtafute.
Twende basi tukamtafute.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba. Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Ndugu zangu, nadhani hali ya mzee mnaiona, na kitu bora uhadisiwe kuliko kujionea. Mimi hapa nilipo sijaamini macho yangu kwa hichi kinachoendelea kwa mzee.
Do, ni kweli. Lakini tambueni kwamba maswali na majibu hatunayo tena. Cha muhimu tuende naye mjini.
Itapendeza kaka, kwa kuwa akizidi kubaki hapa ni aibu yetu hii.
Sawa, Mau, wewe utabidi ubaki hapa. Sawa, sisi twende na mzee mjini kwa niaba ya kuangalia mazingira hapa pamoja na shamba kule.
Basi sawa, kwangu haina shida, mimi nitabaki. Ila nyinyi nendeni kwanza na mzee mjini. Lakini nakuombeni kitu kimoja, mtakapokuwa na mzee kule walau mmepatia taarifa yake.
Ni lazima.
Basi sawa, twende tumwande mzee.
Asante.
Mtihani wa baba,
Wangu, njoo uone babako anachofanya. Mzuie bana. Ah, baba acha ua langu.
Mzee acha, mzee acha hiyo. Mzee. Mzee. Mke wangu, hebu mzee.
Baba acha.
Mzee acha hiyo. Mzee. Twende. Mzee wangu twende. Mzee acha. Mke wangu chukua hilo basi.
Baba acha.
Mzee. Mke wangu sogea huku. Sogea, kuna vitu vingine hapa.
Mpeleke chumbani.
Ngoja. Tayari. Sawa. Mzee twende. Ni nini tena? Achana. Twende mzee, babangu. Nini tena?
Ah, jamani sasa ndo nini hivyo? Una picha yangu kaeka kichwa chini miguu juu, ndo nini sasa jamani? Kazi mara mbili hivi kweli baby?
Sasa mke wangu masuala kulaumiana naanzia wapi?
Sasa na kuna mume wangu, hizi kazi zote tutafanyaje kwanza kupanga tena upya?
Lawama za nini tena?
Hizi ni kazi mara mbili mume wangu, lakini
Sasa tunafanyaje? Kwa naomba tusaidie na kupanga vitu. Pole sana.
mume wangu, tunahitajika kuwa makini sana, maana hii hali isije kasababisha kuleta hasara kubwa zaidi ya hii.
Sasa tunafanyaje mke wangu? Na likizo ndio hivyo tayari imekwisha. Nahitajika kazini sasa.
Wewe nenda kazini mume wangu, uendelee na kazi. Mimi nitampigia simu Sauda aendelee kubaki saluni, mimi nikae na baba hapa nyumbani. La sivyo tutapata hasara kipenzi.
Nakupenda sana mke wangu. Nadhani umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Ndio Keshi.
Ndio.
Haya, mzee anaendeleaje?
Hali ya mzee sio nzuri sana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo vituko vinazidi.
Sasa umemwacha na nani?
Mke wangu yupo, kwa sababu mzee ukimwacha mwenyewe anaharibu vitu mno. Yaani mzee amekuwa ni mharibifu kupita kiasi.
Sasa huyu anahitaji uangalizi mkubwa sana huyo.
Ni kweli.
Na sasa umekuwa. Umeelewa eh? Umekuwa. Na labda cha kukushauri kwamba mjaribu kumpeleka hospitali. Madaktari watawapeni ushauri, mjue mnaanzia wapi.
Asante. Pia mkuu, mimi nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba univumilie kwa hichi kipindi kigumu ambacho nachokipitia, kwa sababu mimi ni kijana wako. Umenilea, unaendelea kunilea pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwenye hichi kipindi kigumu, univumilie. Haya ni mapito na yatapita tu.
Keshi.
Naam.
Unawajua nyani?
Ndiyo najua.
Mbuzi?
Ndiyo najua.
Basi wale hawapitii changamoto tunazopitia sisi binadamu. Matatizo yameumbiwa sisi binadamu. Wala usiwe na shaka. Na kuelekea kipindi hichi mimi nataka nikupunguzie majukumu kidogo ili uwe karibu na mzee.
Sawa sawa. Mimi labda nikushukuru.
Tuko pamoja, sawa?
Sawa sawa.
Okay.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba. Beat killer.
Yes, Mr. John, how are you doing today? I'm good. No, I was told you I will be there tomorrow. Yes, I got you. Give me one second. I call you later. Kijiko.
Niambie Lamu.
Mbona Twitter kulikoni?
Lamu, mazingira nilomkuta mzee wenu si mazingira rafiki kabisa. Amini usiamini, nimemkuta mtaani.
Mbona mzee yupo mahali salama kabisa? Yupo kwa kakaangu na kule kuna usalama wa kutosha kabisa.
Kubali usikubali, mazingira nilomkuta nayo yule mzee, nimemkuta kuna sehemu aliyokaa si mazingira sahihi.
Mzee, Kijiko, are you serious?
Mimi nakwambieje? Mimi naomba labda kama inawezekana twende tukamtafuta.
Okay, subiri kwanza niangalie basi hata mazingira hapa.
Tungefanya haraka kidogo.
Subiri kwanza. We Isa! Subiri. Isa, nakuja.
La, unaingiaje ndani kwa watu bila kubisha hodi?
Keshi, mzee yuko wapi? Keshi, mzee yuko wapi?
La, mkuwa mstaarabu sawa. Tambua kuwa hapa ni nyumbani kwangu. Na mzee wako si mtoto mdogo, ametoka mara moja.
Keshi, are you serious? Mzee ametoka mara moja.
Sasa nataka mimi nikwambie vipi? Eh? Sote hapa sisi tulikuwa kazini. Tumerudi tumemkuta hayupo. Mzee. Unatokea wapi? Mwanao hapa anataka kunitoa roho kisa wewe mtu mzima.
Kaka, inatosha.
Ah, haya mambo hapa ndani yanachosha jamani.
Mr. Keshi,
Naam.
nimeamua nikuite hapa kwa sababu tumefanya vipimo vyote kwa mgonjwa ambaye umemleta hapa, lakini imeonyesha dhahiri kuwa huyu mgonjwa hana tatizo lolote wala shida yoyote ambayo inahusiana na swala zima la akili. Kwa hiyo ni mzima kabisa, lakini sijui haya mambo mengine yanatokea wapi, lakini hana kitu chochote ambacho kina affected kwenye kichwa chake.
Sasa hapo dokta, nashindwa kuelewa inawezekanaje? Kwa sababu hali ya mzee jinsi tulivyomleta mwenyewe uliona, si ndivyo? Na inafikia hadi kipindi mzee wangu anaokota makopo. Yaani mzee kwenda jalalani kwake limekuwa swala la kawaida sana. Yaani anaweza akafanya vituko, kuvunja vitu ndani, kufanya vurugu, eh?
Kwa sababu kitu ambacho mimi nakwambia hapa ni kitu ambacho kina uhakika. Na hapa tuna madaktari profession. So kana kwamba labda wanafanya kazi kwa nani, wanafanya kazi kwa uweledi sana. Kwa jambo ambalo ninakupa hapa ni kwamba ni jibu ambalo lina uhakika. Labda kama kuna utaratibu mwingine ambao mnaweza mkaufanya zaidi, lakini kwenye jambo hilo liko hivyo na ndio lilivyokaa.
Sawa, lakini daktari, mimi niko na ombi. Labda hakuna dawa zozote ambazo unaweza ukatuandikia ambazo tunaweza tukampa mzee.
Mr. Keshi, mimi siwezi nikakupa dawa ingali ya kuwa sijui hiyo dawa ya ugonjwa gani ambao nakupa. Nikisema kwamba nikupe dawa ingali ya kuwa mgonjwa hatujui ugonjwa wake ni nini, kiukweli hiyo nitakuwa nakudanganya. Kwa hiyo tu kikubwa fuata maelekezo ambayo nimekuelekeza, mambo mengine yaweze kuendelea.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nadhani nitalifanyia kazi. Pia mzee bado yuko kule wodini.
Yupo kule. Nishatoa go ahead nadhani ya kumruhusu, kwa hiyo unaweza kuondoka naye.
Sawa basi, kazi njema.
Sawa.
Kaka, kama daktari kasema mzee hana tatizo litokanalo na afya ya akili, ina maana karogwa.
Lama mdogo wangu, mimi sio muumini mzuri sana katika imani za kishirikina, nadhani unalifahamu hilo. Kwa hiyo katika hili swala la mzee wala sijawahi kuota hata kukaa chini kafikiria kwamba mzee karogwa katika hili. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nimeketi na mke wangu, tumelijadili hili swala la mzee kwa kina sana, na tulifikia mwafaka kuwa mzee tumpeleke katika kituo cha kulelea watu ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Unazungumza nini wewe? Kesho unazungumza nini? Yaani mzee wangu akachangamana na vichaa? Kesho, you serious?
Sasa hiyo sauti unampandishia nani? Kwa lipi hasa? Eh? Hii mbona wewe sio muelewa? Labda kwa nini wewe sio muelewa? Nikwambie kitu. Baba yetu sisi ni kichaa. Baba yetu sisi ana matatizo kweli ya akili. Tukishindwa kukubaliana na hili swala, sisi ndio tutakuwa hatuna akili. Nikueleze vipi ili uelewe? Sasa nikwambie kitu. Sintokuwa tayari kuachana na mke wangu kisa baba yako wewe. Umenielewa? Na tatu, nimechoka kuishi na mzee wako. Nimechoka.
Kwa kweli nimeamini. Kesho wewe ni kichaa. Kesho wewe ni kichaa. Kesho leo wewe wa kusema baba yangu achangamana na vichaa, Keshi kweli? Keshi, mbona una roho mbaya wewe? Mbona wewe ni katili? Laiti ningelikuwa na mke, singekubali kabisa mzee achangamane na vichaa. Ningelikuwa na uwezo singekubali kabisa mzee achangamane na vichaa Keshi.
Lete ungelikuwa na uwezo. Ungelikuwa na uwezo. Umekosa nini wewe? Umepungukiwa kipi wewe? Alafu unasema tu kwamba ungelikuwa na uwezo usingekubali mzee wako akachangamana na vichaa. Sasa kwa taarifa yako, habari ndio hiyo, utake usitake. Nimemaliza. Na ikikuuma, nenda kamchukue mzee wako. Nimechoka mimi.
Karibu shoga yangu, acha nikuchukulie maji.
Weka tu kwa kutulia kwanza. Unajua kwenye dunia hii kuna watu wanakera sana.
Nini tena umeanza?
Jana saluni kaja Mwantumu. Kuja Mwantumu kapita chinga. Anakopesha vijora. Nikakopa kijora kimoja kimoja, hela sina. Si nikamwambia naomba anikopeshe. Katokea jinamizi sasa.
Nani?
Si Mwantumu. Eti oh, kwamba mimi nikikopeshwa silipi. Kaniuzi.
Kazi.
Makubwa. Siku hizi mnafuga msukule.
We, chunga domo lako. Babangu mkwe yule.
Hivi babake Keshi huyu huyu?
Ndo babake Kesha huyo.
Ndo mnaishije huko?
Tunaishi tu, lakini ni muharibifu hakuna. Yaani chochote utakachokiona hapo ataharibu.
Mimi sitaki hata kuamini. Shoga yangu hapa tafuta sababu mfukuze. Maana wewe si ndo unatawaza, sijui ndo unalisha.
Yaani hiyo ndo ipo akilini mwangu. Yaani natafuta nichokoze tu, yaani nyodoe tu kidogo. Mama kazi anayo. Yaani fursa naitumia kama ipasavyo, anaondoka. Yaani ananikwaza wewe, ananikela.
Yaani kila kitu atakachokiona yeye ataharibu. Akichukua hichi anafanya hivi. Nafanya nini sasa? Ah.
Nadhani kama tulivyoongea, inabidi ukusanye vijana wenzio, si ndivyo? Tunapopata fursa lazima tuitendee haki sote, sote ni vijana. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa hadi kule mwisho.
Pesa mzee wako.
Achana, tuendelee na mambo yetu. Unaona? Kwa hiyo nadhani trekta ikifika hapa kubomoa.
Mzee yule. Yule ni mzazi.
Sikiza, nimeshakwambia kwamba sikiza, nikwambia, si ndivyo? Achana naye. Wewe unaangalia vitu vipo kuna watu, si ndivyo? Unataka tuanze kukimbizana na mzee hapa mwanangu?
Nasikia hivi nichukue tu ondoka naye.
Basi sio kesi. Huyu mimi ni babangu mimi, si ndivyo? Kwa matatizo yote atakayoyapata yatakuwa jukumu langu mimi. Sawa? Nitalibeba. Kwa hiyo sisi tuendelee. Kwa hiyo cha msingi naomba nikusanyie watu. Kwa hiyo baada ya trekta tuje tunaanza vitu vingine.
Sasa haina shida basi.
Okay, basi sawa.
Nini sasa umefika hadi kwenye vyombo vyangu? Unataka kunivunjia vyombo? Una shida gani wewe? Eh? Si nilikwambia sitaki uingie jikoni kwangu, kwa unaingia jikoni? Kwa unaingia jikoni? Eh? Wewe unajifanya wewe kama ni chizi, sasa mimi ni chizi zaidi ya wewe. Yaani wewe usiniletee uchizi ndani kwangu. Acha vitu vyangu. Sitaki uingie vitu vyangu. Sitaki.
Anifa,
Ni nini na wewe? Umefuata nini hapa?
unasubutu kumpiga babangu?
Kwa hiyo nataka nikupige na wewe au? Unaona anavunja vitu vyangu?
Kuvunja.
Ndio anavunja.
Kuvunja. Kuvunja. Sani, kuvunja.
Eh? Kumbe na wewe ni chizi kama babako eh? Nyie msiletee uchizi ujue.
Unaniita mimi chizi?
Kwani wewe ni nani?
Anifa, mimi ni chizi?
Ndio.
Anifa, mimi ni chizi?
Lombo juu unanumia.
Hey! Naam. Unadiriki kumpiga mke wangu eh? Kabibi. Amekuumiza.
Ameniumiza bibi, amenichangia na babake.
Pole sana. Lamu. Wewe na kumpiga mke wangu. Na kuuliza unadiriki kumpiga mke wangu?
Keshi, kwa nini unaendelea kukomaza ulemavu ndani ya nyumba? Yeye ndio alimpiga baba yetu Keshi.
Muongo, wewe ndio umenipiga na babako. Alikuwa anavunja vitu vyangu naye akanivunjia sahani zangu.
Hata kama sasa nasema hivi, sawa? Naomba kuanzia sasa hivi sawa, sihitaji kumuona mzee hapa. Sivyo? Wewe kumpiga mke wangu. Kuanzia sasa hivi nasema sihitaji kumuona huyu mzee hapa.
Kwani wewe ni kipofu? Keshi, wewe ni kipofu.
Sawa, mimi ni kipofu ndio.
Keshi, wewe ni kipofu.
Hey! Sasa mke wangu, nenda kachukua begi lake, sawa? Out.
Sawa. Sawa, lakini tambua kwamba kama tembo ashindi na mgonga wake. Nitambeba mzee. Umeamua kumfukuza baba kwa sababu ya huyu malaya?
Umeona bibi ananiita mimi malaya.
Sawa. Mke wangu, nimesema nenda kachukua begi lake. Out.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba,
Hebu toka hapa na wewe ukaliona ile la baba yako.
Toka hapa wewe, usiniletee uchuru hapa.
Baba na mke kaona mke sawa. Kilio kilio, kashindwa uvumilivu.
Kuna kitu kingine ambacho amechokivunja?
Hapana, mimi nimeumia bibi. Kichwa kinaniuma.
Pole.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakosa binadamu, katenganisha baba na mwanae wa damu.
Basi, sawa.
Inauma.
Saidia kwa simu yako.
Sawa, nakupa. Lakini simu yangu mimi haina bando, nakujua kwa kuperuzi.
Sulete. Moyo wangu unaendelea kuvuja damu mamangu. Kwanza kumkosa mwanamke mrisi na dhibiti wa nafsi yangu. Si mwingine ni wewe. Mimi bila wewe siwezi. Nakuomba wakati naenda kazini, mzee najua atakaa hapa peke yake. Please, muda huo naomba mama uje ukae hapa na mzee wangu. Nitakaporudi kazini ndio uende kwenye miondoko yako. Nakuomba mama yangu, please.
Sawa, mimi nimekuelewa kila kitu. Lakini mpenzi wangu, mimi siwezi kuamua hili jambo peke yangu. Ngoja nikaongee na mama na kila kitu kitakuwa sawa, hata usijali.
Nashukuru sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndio kiongozi.
Hatari.
Ah, nipe maendeleo.
Umenipa mtihani mgumu ujue. Yaani mtihani mgumu kwa sababu wakati mwingine natamani kusema. Lakini sisemi. Sio mchezo. Mtihani umemshinda Keshi.
Keshi kashindwa?
Akachemka.
Haiwezekani bwana.
Ah, mimi sina kwambia. Kashindwa Keshi. Na hivi ninavyokuambia akishanifukuza nyumbani kwake.
Na nyumbani kakufukuza?
Oho.
Sasa mimi kati ya watu ambao nilikuwa naamini kabisa kwamba angeweza kufaulu mtihani huu, Keshi ni mmoja wapo.
Sasa mimi nikwambie Keshi keshachemka, kashanifukuza kwake. Kwa hiyo mimi nakupa maelekezo sasa. Wewe mfukuze Keshi kazi. Mimi nahamia kwa Lamu naenda kulivuruga.
Sasa mzee hapa kuna kufukuza kazi.
Ikashindwa. Unajua nikwambie kitu? Hata ukisoma vipi, hata unachapa kazi vipi, kama masuala ya kinyumbani hayako sawa, basi wewe hauko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nachokuomba mfukuze kazi.
Sawa, lakini ni kijana ambaye nilikuwa namtegemea sana pale kazini.
Ah, unajua nikwambie kitu? Kumtegemea mtu kitu kingine na mtu kuweza kile kitu ni kitu kingine.
Okay, sawa. Mimi nafuata maagizo yako.
Kwa hiyo basi bwana ndo kama hivyo.
Sawa.
Mambo mengine yote sio sawa.
Kila kitu kina vizuri kabisa.
Basi mimi ndo nimekuachia wewe michi hizi tena.
Haya,
haya.
Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili.
Baba yangu kipenzi. Fanya.
Kombaini yupi mwenye Mapenzi ya kweli
Umekuwa baba bora sana, ukatai kula sasa hivi mpaka raha.
mtihani ukaleta maafa, ukawatenga wazuri na wabaya, kweli akashindwa kumsitiri kipindi yuko hai.
Tena.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba. Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanaye wa damu. Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia. Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia, kumwangalia.
Karibu mume wangu.
Asante. Leta nikusaidie. Baba. Mzee, mara moja basi.
Ila mimi nahisi takuwa kashashiba, amekula muda mrefu.
Chakula kitamu. Ila Kendi, tambua kwamba wewe ni mwanamke thabiti sana. Hakuna kiumbe chochote ambacho kitwacho mke ama mwanamke anaweza kufanya ambayo aliyofanya. Mimi bila wewe ni kama tiara iliyo katika kamba wakati napaa angani. Siwezi bila wewe. Hakika wewe ni mifupa mifupa yangu. Nakupenda sana mwanamke.
Nipo kwa ajili yako, nakupenda pia.
Asante.
Vipi, mbona saa hizi? Kuna tatizo ulikotoka?
Nimesimamishwa kazini tena kwa muda usiojulikana.
Kuna kitu kibao umekifanya kazini? Ama kweli binadamu.
Baba, samahani kwa kucheleweshea chakula. Naomba univumilie kidogo nikakuandalia sasa hivi nakuletea.
Sawa sawa. Pole kwa majukumu. Nenda kaandae taratibu.
Na vipi kuhusu maendeleo yako?
Wala usijali, naendelea vizuri. Ila nilisahau kitu kimoja. Mamako anaendeleaje?
Mamangu mimi anaendelea tu vizuri. Basi ngoja nikakuletee chakula nikakuandalia.
Vipi mwanangu? Maana tangu ulivyorudi na kuona umekasirika, huna raha. Kipi kilichokusibu?
Mama, mimi sijisikii vizuri, naomba niache kidogo nipumzike.
Hapana, bado hujanieleza, kwa sababu tatizo lako hakuna wa kumweleza, ni mimi mama yako. Mimi ni mama yako mzazi. Lazima tatizo naloliona lazima uniambie mimi. Nani utakaye kwenda mwambia zidi ya mama yako?
Mama, Unakumbuka nilivyokuja kuomba nikamlee baba yake Lamu? Ni kweli kipindi kile baba yake Lamu alikuwa ni chizi. Lakini mama, cha ajabu leo nilivyokuwa naongea naye, nilikuwa nimemchelewesha kumtengea chakula. Namfuata ambia bwana baba samahani kwa kuchelewesha kutenda nili chakula. Kaka ananijibu vizuri tu kabisa. Sasa nikasema huyu anaumwa au Lamu kuna mchezo ambao ananichezea mimi hapa. Na kingine mama yangu amekuulizia mpaka wewe.
Sawa mwanangu. Watu kama wale kuna kipindi cha mwezi mchanga, akifikiwa na mwezi wake ule, saa ingine vinatulia au saa ingine vinanyanyuka. Kikubwa nitakachokueleza wewe, rudi kwa mwenzio, mkakae mkaelewane. Umenielewa mwanangu? Mkakae mkafanya nini? Mkaelewane. Lakini kwa hilo mwanangu, wala si tatizo kubwa.
Lamu, naomba leo niambie ukweli.
Wangu. Ukweli kuhusu nini mamangu? Au umesikia kitu gani?
Ujue Lamu usinifanye mimi chizi. Sawa, naomba uniambie babako ni kichaa la? Sipendi kuektiwa maisha mimi.
Naona umejionea. Ama na wewe umemchoka babangu. Niambie nijue, ama umemchoka babangu?
Hapana Lamu, mimi niliongea tu na baba vizuri hapa. Sasa nashangaa mbona amebadilika. Mimi nashindwa kuelewa kabisa Lamu mpenzi wangu, mimi nakupenda, naomba tu unisamehe.
Kendi, nakupenda sana. Nakupenda sana, kweli nakuhitaji. Na kweli siwezi kukupoteza mamangu. Lakini kuhusu swala hili, sitosita kutoa maamuzi.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba,
Lamu, unajua toka tumefika hapo hujaongea lolote. Na simu ulionipigia imenishtua mno. Kulikoni?
Unadhani labda naweza kupigia simu? Ama niharibu muda wangu kupigia simu? Namba yangu tu kwenye simu yako. Ungeliona kama mapambo. Baba yako ndo aliniambia nikupigie simu. Siwezi kupigia simu kesho. Nenda kafungue mlango.
Karibu.
Ah, karibu.
Asante. Niambie, vipi? Uko poa?
Umepafahamuje hapa? Lamu, wewe ndio uliyemwita?
Hapana. Mimi ndio nilomwalika.
Baba, umepona? Kaka Samofi, unafahamiana vipi na mzee wangu? Mbona mimi sielewi kinachoendelea hapa? Kuna mchezo gani?
Samofi, karibu.
Naam. Asante mzee wangu.
mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Jamani, mimi labda niwaambie kwamba mimi sikuwa mgonjwa wa akili.
Lakini yale yote niliyoyafanya ilikuwa ni katika kutafuta nani awe msimamizi na mkaguzi wa mali yangu.
Kilio, kilio, kashindwa uvumilivu.
Samofi, unajua vizuri hili swala. Ndugu yangu Bwana Samofi, muda mrefu tupo mimi na wewe, na nafikiri kuna jambo ambalo wewe hulijui. Wanangu wote hawajui kabisa mali nilizokuwa nazo. Yaani hiyo ni siri niliyoiweka mpaka sasa, wao hawajui mimi ni mali gani nipo nazo. Sasa naona umefika wakati wa wao kujua, lakini pamoja na kujua, nataka nimteue mmoja awe ndio msimamizi.
Okay. Kwanza hilo ni wazo zuri kwa sababu hawa vijana wamekwisha kuwa sasa hivi ni watu wazima. Inabidi watambue nyendo zako zote na mali ulizokuwa nazo kwa sababu kuna leo na kesho. Lakini katika hili kiangalia haraka haraka, kwanza napenda uwepo wa Keshi pale kazini. Anafanya kazi kwa weledi kabisa bila kujua kwamba ile kampuni naye anahusika. Na ingekuwa ni chaguo langu mimi, basi ningesema nimchague Keshi awe msimamizi wa mali badala ya wenzake.
Yaani nia yangu nataka apatikane mtu hasa mwenye kuweza. Yaani kuweza kwake ni kwamba natafuta namna gani nifanye niwape mtihani ili kuweza kujua nani ni bora zaidi kuliko mwenzie. Yaani hiki ndio kitu ambacho kinanisumbua mimi.
Kwa sababu wazo lako la mtihani, basi acha nisubiri mtihani wako tuone majibu nani ambaye atakaweza kusimamia mirathi yako.
Yaani ndio mtihani huo ndo natafuta, yaani kichwa changu kinahangaika kutafuta nifanye mtihani upi.
Okay, mimi nina wazo. Kwa nini usijifanye chizi?
Unasema?
Nasema wazo langu kwamba ujifanye chizi wewe.
Wewe Samofi wewe. Mimi nitaweza kweli kuwa chizi?
Una act tu kwa sababu kwenye hii hali ya kujifanya chizi ambayo inaweza kukuchukua wewe kukupeleka hospitali ukapimwa utaonekana na hali ya uchizi. Sasa hii katika hali ya kuhangaika ndio utaona kwamba mtoto wako gani ambaye atakuwa na msimamo na wewe. Hapa ndio utajua kwamba bwana huyu ndio anatakiwa nimkabidhi mali ili asimame aongoze wenzake. Kwangu mimi naona wazo zuri sana hilo.
Nimekuelewa.
Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae.
Ndio mzee wangu. Nimeitikia wito wako.
Sasa basi mimi nilifanya vile kwa makusudi. Yale makampuni, yale magari, mali nilizokuwa nazo na mashamba, nia yangu ni kumpata msimamizi na mkaguzi wa yale mashamba. Na katika mtihani huo Lamu ameshinda. Lamu ameshinda ule mtihani, na yeye ndiye atakayekuwa msimamizi na mkaguzi wa mali zangu zote, na pia mashamba atasimamia yeye. Sikuwaambia nyinyi wanangu, niliwaficha kwa sababu nilikuwa nataka msome kwa juhudi, msiwe na ile moyo kusema kwamba baba yetu ana mali sio. Sikutaka iwe vile. Samofi kijana wangu. Kwa hiyo niseme kwamba Lamu atakuwa ndio msimamizi na mkaguzi wa mali zangu zote.
Baba, naomba utusamehe mimi na mwanao. Hatukufanya hivyo kama tulivyokusudia. Hatukujua kama haya yote yangetokea baba. Tunaomba utusamehe.
Baba, naomba nisamehe mwanao. Nimekosa. Naona aibu kutazama usoni.
Baba, najua kwamba umenipa mtihani mkubwa babangu, Mpaka sasa umeingiza chuki kubwa kati ya mimi na kakaangu. Na kweli nimeamini mimi ni shindi.
Samofi, naomba umrudishe Keshi kazini.
Sawa mzee, natii maagizo yako.
Wow, malaika wangu, kiumbe nachokihitaji, mifupa mifupa yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Mimi bila wewe siwezi. Najikuta nikitoa machozi nikutazamapo. Fumbua macho, fumbua macho. Surprise!
Nakupenda.
Nakupenda pia. Hii ni ishara ya upendo mkubwa kwangu. Hakika mama, umenivumilia na kunistiri. Sina cha kukulipa zaidi ya kuambia kwamba nahitaji uwe mke wangu.
Nami pia Lamu. Ni wakati sasa wa mimi kuitwa mke. Niheshimishe.
Hii ni alama ya upendo kwangu.
Mimi hamstaki bwana.
Please, please nakuomba. Please.
Hapana Lamu, mimi nilishakukubali.
Please nakuomba. Nimefanya yote haya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Mwanamke, nakupenda sana. Mimi bila wewe siwezi. Nakupenda sana. Please.
La, nini? Karibu mume wangu.
Chukia sana. Nikuonapo ni kama adui yangu namba moja duniani.
Lakini mume wangu, haya mambo si yameshaisha, eh? Tunatakiwa tuendelee na maisha mengine mume wangu. Naomba unisamehe tafadhali.
Nasemaje wewe? Wakati ulinirubuni nikazivaa hisia zako za kishetani, ukanifanya nimuone baba yangu pamoja na ndugu yangu kuwa ni maadui. Alafu nasema ameshapita.
Hapana mume wangu. Lakini hata baba mbona ameshasamehe, tafadhali. Naomba na mimi nisamehe pia, kwa sababu kukosea kupo na kusameheana kupo mume wangu.
Unazungumzia msamaha, si ndivyo? Msamaha. Wakati Lam kaonekana bora kuliko mimi. Hanifa, Ulishindwa kunifanya mimi kuwa bora mbele ya baba yangu, pia hata kwa Samofi. Alafu nikusamehe. Nikusamehe kirahisi tu. Sasa nakupa siku mbili. Siku ngapi? Mbili. Naomba ujichagulie adhabu.
Wangu. Ulipendeza sana.
Mume wangu sio kama nilipendeza bali tulipendeza. Unaona? Nani tena anaipiga?
Baba. Halo?
La mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, naomba umpigie ndugu yako Keshi aje nyumbani mara moja. Naomba mwanangu.
Sawa, nitafanya hivyo mzee.
Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Ila mzee ameniambia kwamba nimpigie Keshi simu. Alafu anahitajika hapa nyumbani haraka. So ningeomba uandae chakula.
Basi haina shida, wewe endelea kuangalia angalia.
Okay, hakuna taabu.
Wanangu, mimi labda niwaambie, mimi ninawaamini sana nyinyi, na mimi nilifanya juhudi kubwa kujinyima na kujinyima kwenye kutafuta ili niweze kuweka mali kwa ajili yenu. Kwa hiyo niwaambieni, ninawaamini sana ninyi na kuwategemea, ila ninachowasihi sasa ni upendo baina yenu.
Sawa baba, mimi nimekusikia. Lakini nisiwe mnafiki. Licha ya kuwa na mazungumzo ya amani hapa, nafsi yangu imeendelea kuishi katika majuto makubwa sana. Yaani mimi mpaka sasa hivi nashindwa kujielewa. Hivi ndo mimi yule Keshi ama vipi? Yaani sijui nitakueleza vipi hili sana.
Keshi, wewe ndio kijana wangu wa kwanza, unapaswa ujiamini mno, ujiamini sana, kwa sababu wewe ukipoteza mwelekeo, nina amani kila kitu kitakuwa kimeharibika. Amini mwanangu Keshi, mimi nimeshakusamehe, sina kitu ndani ya moyo wangu, nimekusamehe kabisa,
Keshi, kwani tuendelee kuchukiana? Kwa nini tuendelee yani kuwekeana wivu? Kumbuka kwamba ama ni kwa sababu mimi nimewekwa kuwa msimamizi wa mali za baba yetu. Na chengine, nitamani awe wewe, lakini mke wako si mzuri kaka. Si mtu mzuri kabisa.
na hili sio la uongo. Keshi, kuwa makini sana na mkeo. Mkeo sio mtu mzuri, ila sipendi kabisa ndoa yako ivunjike. Ishikilie ndoa yako, lakini kuwa makini, mkeo sio mtu mzuri.
Sawa babangu, nimekusikia pia nimekuelewa. Naamini nitalifanyia kazi.
Anifa. Anifa. He. Kulikoni? Mbona nalala ofisini? Kulala usiku au?
Hapana, siko sawa. Kichwa kinaniuma sana.
Umetumia dawa?
Hapana Sauda. Kiukweli ndoa yangu ina migogoro mkubwa sana.
Mume wangu ananichukia sana.
Kesho huyo huyo. Umefanya nini kaka watu?
Ni sakata ya babangu mkwe. Kumbe alikuwa sio chizi wala nini. Ila alikuwa anawapa watoto wake mtihani kwa ajili ya kulinda mali zake. Ninavyokuambia ile ofisi anayofanya kazi mume wangu ni ya baba yake.
Hatari.
Sasa yule mdogo wake ndo kapewa usimamizi wa mali zake zote. Ninavyokuambia mume wangu kapaniki hatari. Sijui hata anafanya nini.
Hapo hakuna tatizo. Ni utayari wako tu na ndoa yako itakuwa na amani.
Sasa ninafanya nini?
Kafikirie upya. Afu ukiwa tayari wewe niambie.
Ndio sio.
Naam, vipi hali?
Karibu sana.
Asante. Haya, niambie shughuli zinaendaje?
Shughuli zinaenda vizuri kwa sababu sasa hivi tuna malizia lile godown la kule Mbweni, then baadaye tutamalizia kule Bagamoyo.
Sawa sawa.
Kila kitu kinaenda vizuri sana.
Nilisikia kuna tetesi ya semina ya kuhusu mambo ya nani haya ya kupata tenda sijui namna gani na ufuatiliaji na vitu vya namna hiyo.
Oh, ile ya serikali. Sawa, hiyo na mimi nijaribu, nimeiona na nilijaribu kuifuatilia.
Sawa
Nimeona sasa hivi serikali yetu imeamua kuwekeza kwa makampuni ya ndani hususan kutoa ajira.
sawa. Sawa.
Umeona eh? Na sisi tunafurahi kwa sababu mwisho wa siku kwamba hizi pesa zinabaki hapa hapa kwa Watanzania.
Sawa sawa.
Hapo inabidi tujipendekeze.
Na ndio inavyokuwa. Unajua tufanye hizi shughuli kwa sababu sasa hivi kama sasa hivi mama anaupiga mwingi.
Ndio, kwa nini sisi tumwangushe?
Kwa
Na ndio maana nimekwambia kwamba tukikamilisha ya ujenzi wa madarasa yale kwa wakati, mimi nadhani itakuwa fursa nzuri sana kutupatia hiyo tena.
basi tulifanya hilo. Sasa jukumu liko kwako ujue.
Sawa. Na sisi uwezo huu tunao.
Sasa basi wacha kazi iendelee.
Sawa. Haya, karibu nikupishe kidogo basi ukae hapo tena.
Wewe bwana, wewe kaa bwana, mimi naona raha kukaa pembeni wakafanya kazi watu wengine. Ujue mfano dereva.
Ndio.
Dereva akiwa anaendesha gari, nyinyi mnaona kama anaona raha au ni raha kwa sababu ile kazi. Ila akikaa pembeni akastarehe naye anaona raha, ndio kama mimi sasa hivi.
Ila wakati mwingine kama ndo anaendesha, sasa hapo usifateke hapo.
Au anaweza akapiga breki kabisa.
Mume wangu,
Mume wangu. Laiti hiyo mume wangu unavyoniita humu ndani, ingelikuwa ni watoto, basi nyumba yote ingelijaa watoto kama panya.
una tatizo gani wewe? Kwa taarifa yako, hivi unavyoona nimetoka hospitali. Miezi miwili hii yote nilikuwa najisikia vibaya, lakini nilipoenda hospitali nimegundulika ni mjamzito.
Miezi miwili yote nilikuwa sijisikii sawa, nilienda hospitali nimegundulika ni mjamzito. Kwa hiyo ukisema hivi ndio nilikuwa nawe ni malaika, tambua kuwa ni shetani mwenye mazaka mazaka.
Una tatizo gani wewe? Niue basi. Maana nimechoka hivi visa vya humu ndani. Niue!
Fungasha kila kilicho chako, nenda nyumbani kwenu, na hata ukitaka hivi hapa, si ndivyo? Kusanya na TV ng'oa, peleka nyumbani kwenu.
Hapana mume wangu. Naomba unisamehe. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba usinifanyie hivyo kipenzi.
Haunijui eh? Naomba uniache.
Sauda rafiki yangu, kiukweli sina hata amani ya kufanya kazi. Ninavyokuambia nyumba yangu ni ya moto, ni chungu, ni chungu, ni chungu hatari. Unajua mume wangu kanichukia zaidi ya mwanzo. Yaani sasa hivi ndo kabadilika kawa mbogo. Hataki nimshike, hataki nimsogelee, hataki nimfanyie kitu chochote. Yaani mimi sijui hata nafanya nini kiukweli, nampenda mume wangu.
Hanifa, uoga wako ndo maradhi yako. Fanya maamuzi.
Hayo maamuzi unayosema nipo tayari hata sasa hivi. Maana mimi siwezi kufanya kitu chochote bila ya Keshi. Maana ndo roho yangu. Hakuna kitu chochote naweza kufanya bila yeye. Nampenda mume wangu. Kwa hata sasa hivi niambie mimi nafanya.
Leo umeongea la maana. Sogea nikupe hekima kidogo.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanaye wa damu.
Mwanangu, mimi nakufuatilia kwa kipindi kirefu toka huko shuleni, unaona, yaani kila unavyoendelea nikagundua una kitu ndani mwako na pia una uthubutu.
Ni kweli baba. Pia na mimi nikushukuru kwa malezi mema. Unajua nilipomaliza masomo nilishangaa kuletewa barua ya kujiunga na ofisi kwenye masuala ya uhasibu.
Unajua sikupenda yani wewe uchelewe kuingia kazini, lakini pia wewe unazijua sana hesabu, unaona. Na hata nilipokuwa nikiongea na Samofi alikuwa anakusifia sana kutokana na utendaji wako wa kazi.
Naomba sumu hii isimzuru mtu yoyote zaidi ya mzee Muhogo Mchungu, na atakapokula hii dawa imzuru na isimzuru mtu mwingine.
Asante kwa hilo. Pia mzee, nilikuwa na wazo. Mimi nilikuwa naona si wakati sahihi Mau kuendelea kuishi kule kijijini. Mimi nilikuwa naona wakati wake sasa kuja mjini.
Labda nikuambie jambo moja tu.
Ndio.
Hata Mau mwenyewe mimi nilipoongea naye inaonekana anafurahia sana maisha ya kule nyumbani kuliko haya huku, lakini mimi pia sipendi yeye aje huku, napenda abaki kule kule.
Sawa. Sio mbaya kwa sababu atakuwa ndio maamuzi yako hayo.
Samahani. Karibu chakula.
Asante.
Asante.
Mama, chakula kitamu hiki.
Ni kweli baba, chakula lazima kiwe kitamu, maana hujala chakula changu muda mrefu. Kwa hiyo lazima kiwe kizuri tu.
Lakini pia mumeo Keshi kaniambia kwamba wewe mjamzito.
Ni kweli baba, na natarajia nimpatie jina lako.
Sasa hapa kwenye jina hapo ndipo pagumu. Kwa sababu gani? Cheo kinabadilika. So unaona hapa mimi namuita baba. Kwa hiyo mtoto wangu, si ndio, au mtoto wetu. Tukimuita jina lake, yeye anaanza kuniita mimi nini? Anamuita mimi baba.
Ni kweli kwa sababu mtoto kwa baba hakui.
Basi mama, asante. Asante kwa chakula, na Mungu akijalia mtoto wa kiume jina litarudi kwangu.
Halo?
La mwanangu,
Baba.
najua upo kazini kwa hivi sasa, na kuomba uje nyumbani kwako mara moja. Hali yangu sio nzuri mwanangu.
Unasema? Halo? Baba. Baba.
Halo.
Mke wangu, uko wapi?
Mme wangu, mimi si nilikwambia nitatoka.
Nilikuwa nimeshasahau kama umetoka.
Aya sawa mme wangu, kwani kuna shida gani?
Mzee kanipigia simu kasema kwamba anaumwa sana, yupo nyumbani.
Anaumwa? Mbona ghafla hivi? Mme wangu, basi ngoja niwahi kurudi.
Ya, itaweza kuwa vizuri wewe uende pana, mimi nakuja sasa hivi. Nakuja, subiri. Baba. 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 Baba, kimekuta nini? Baba. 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 Baba, kimekuta nini? Baba. Baba. Baba.
Mume wangu, vipi kuhusu hali ya baba?
Ya, tayari ameshapelekwa kwenye chumba cha ICU.
Na vipi kuhusu kesho ulimpigie?
Sio lazima kesha ajue. Ali kuhusu mzee.
Samahani kwa kuwachelewesha kuwapa majibu, lakini ningeomba nijue huyu ni moja ya familia yako, eh?
Ndio.
Okay, sawa. Kuna kitu kimoja kwamba tumejaribu kumpima mgonjwa wenu, lakini jambo ambalo tumegundua kwamba amekula chakula chenye sumu kali sana, na kama madaktari wa hapa tumejaribu pia kupambana kadiri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana. Kwa ufupi tu mzee kapoteza maisha.
Kilio, kilio, kashindwa uvumilivu. Heshima chozi, mnyonge mkimwona, katatarika kakosa neema. Teni mwepesi angeufanya pema, angepata raha zake.
Kwa hiyo naomba muwe na subra, lakini kwa jambo hili lilivyokuwa, tumejaribu kulikabidhi kwa mkono wa pili, namaanisha polisi, kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanawe wa damu.
Kwa hiyo utaratibu mwingine ambao utaendelea, tutaendelea kuwajuza.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia.
Kijana, pole sana, pole sana, jitahidi, jikaze mtoto wa kiume, pole sana.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia, kumwangalia. Mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Tumepitia kipindi kigumu, kipindi ambacho tumempoteza mpendwa wetu, mzee wetu. Mzee alikuwa muhimili mkubwa sana kwetu. Tunapofanya jambo tulikuwa tunajaribu kuomba ushauri kwake na yeye alikuwa anatushauri. Tulimpenda, ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hatuna budi kukubaliana na hilo. Lakini mzee kipindi chote cha uhai wake alikuwa anahubiri maneno mawili tu: amani na upendo miongoni mwetu. Twende tukadumishe hilo. Nyinyi wanafamilia sasa unatakiwa kuishi katika upendo.
Ni kweli kaka Samofi. Sasa umekuwa mwanafamilia wetu. Licha ya kazi umeendelea kuwa mtu muhimu sana katika familia yetu. Sisi hatuna cha kukulipa, ila Mungu ndiye atakayekulipa wewe kwa upendo wako kwetu.
Hakika nimeshangaa sana. Kwenye mdomo wa muuaji kunatoka neno upendo. Kweli naamini mtu mwovu ulia sana siku ya msiba.
Unasemaje wewe Lamu wewe?
Hebu punguza jazba kwanza.
Unasemaje wewe? Tambua kuwa ninao uwezo na mamlaka ya kukufanyia kitu chochote. Sawa? Uwezo wa kunipanda kichwani wewe.
Nimeita kwenye kikao cha amani tu. Sasa leo hii tayari mshaanza kuonyesha makocha yenu, si ndio?
Hey.
Shida iko wapi hapa? Nini shida? Yes, ni shida.
Kaka, mwache aseme yote. Mwache aseme yote. Tambua kwamba mzee alipofariki, najua kwamba alifariki na sumu. Na niambia kwamba chakula cha mwisho alitumia nyumbani kwa kaka.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Kaka Samofi naomba uniache.
Mungu.
Kwa hiyo
Mke wangu naomba uniache. Wewe sio kunipanda kichwani wewe.
Hapana mume wangu bwana.
Nani? Mimi nafanya nini? Nimefanya kitu gani wewe?
kwa hiyo mmeniita ili muoneshe mwamba yenu, mnataka kupigana, si ndio?
Huyu mtoto mdogo huyu.
Mnataka kupigana?
Kaka nisikize, huyu ni mtoto mdogo kwangu sawa. Namshinda miaka zaidi ya 3, hawezi kunipanda mimi kichwani.
Sawa, sawa, lakini kumbuka ni familia yako. Sawa? Ni ndugu yako.
Hebu tuende.
Nini jamani?
Huyu kunipanda mimi kichwani.
Mnanionyesha picha gani sasa?
Ni mtoto kwangu sana kaka Samofi. Mke wangu. No. Hapana.
Mtulia mume wangu.
No, kaa chini kwanza. Sawa. Nini shida lakini?
Kaka, kesi ya mauaji mimi nakumwekea mzee. Kweli kaka mimi naweza kumwekea mzee wangu sumu mimi? Nina uwezo wa kumuua mzee wangu mimi?
Alafu anaropoka tu simple tu kwamba chakula cha mwisho alikula hapa nyumbani kwako kweli.
Okay, tufanye mipita hayo. Sawa. Tufanye mipita.
Kilio, kilio, oh, msiba wa maumivu, baba na mke kaona mke sawa. Kilio, kilio, kashindwa uvumilivu.
Hanifa. Saba jana tu leo upo kazini, unakosea ujue.
Sauda, mwenzako nina bonge la tatizo.
Shida ya nini? Pesa au?
Hapana. Lam amegundua mimi na mume wangu ndo tumemuua baba mkwe.
Wewe. Amejuaje? Na nikusaidiaje usije ukanitaja Hanifa?
Rafiki, yani hapa husiki na chochote. Kilichonileta hapa ni mawazo yako tu.
Hapo umeongea. Njoo nikwambie.
Lam, unajua tukiwa umefika nyumbani kwangu huongee lolote na hutaki kukaa. Tambua kuwa mimi sihitaji kelele na wewe. Naomba nikuulize, umefuata nini nyumbani kwangu?
Unaogopa? Unaogopa? Muuaji siku zote ndio wanaogopa. Yuko wapi uliyeshirikiana naye kumwondoa mzee?
Unaongea kitu gani wewe? Hivi ni lini utaacha kuniongelea nazo kashifa zako? Ni lini utaacha kuniongelea kwa ubaya wewe ndugu yangu? Tambua kuwa hapo po nyumbani kwangu. Ninao uwezo wa kukuitia polisi.
Polisi? Babu umerahisisha. Ita polisi. Kwanza nakaa. Nakaa. Ita polisi. Ita polisi. Ita polisi.
Ni nini wewe? Mbona nitafuta ubaya? Nimekukosea nini wewe ndugu yangu? Eh? Tambua kuwa mimi sihusiki na sijui lolote lile. Mungu wangu mmoja, sijui lolote lile. Sina chochote kile ninachokijua juu ya kashfa.
Keshi. Tambua kwamba ukweli wote naufahamu kakangu. Na kwenda kufungua jarida la mauaji. Na kwa kosa ambalo ulifanya, kifungo cha maisha kinakuhitaji baba. Na hizo mali ambazo unazozihitaji zitakutafuna.
Akaona wape mtihani utakaombaini yupi mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma kweli. Mtihani ukaleta maafa, ukawatenga wazuri na wabaya. Kweli akashindwa kumsitiri kipindi yuko hai.
Mzee wangu, ninayo furaha kuliko hata furaha yenyewe hii ninayokuhadisia. Kwa sababu ni kama miujiza hivi, mimi sielewi kinachoendelea kwa sababu mimi matokeo yangu bado hayajatoka. Alafu nimeletewa barua kwamba nimepata kazi. Yaani mimi mpaka kama nimechanganyikiwa, sielewi yani mzee. Yaani sielewi chochote kinachoendelea.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu mwanangu. Haya ndio matunda ya elimu uliyokuwa nayo. Ina maana watu walikuwa wanakufuatilia kimsingi, yani iko hivyo. Na kitu ambacho cha muhimu sana kwako ni kufanya kazi kwa bidii, na matunda ya kazi yako hiyo utayaona. Lakini nikupe angalizo.
Ndio.
Unapokuwa kazini, fanya ile kazi kama ya kwako, usifanye kama umeajiriwa. Kwa sababu ukifanya kama umeajiriwa utakuwa unasubiria tu kwamba mimi nafanya kazi ifike muda wa kutoka nitoke, yani liwe sawa lisiwe sawa, mimi napata mshahara wangu. Unajua baadhi ya binadamu tupo hivyo.
Ndio.
Lakini mimi ninachokuasa wewe usiwe hivyo. Wewe fanya kazi ile kama ya kwako, usijali muda Unaona? Wala usiangalie kwamba eti mimi nalipwa mshahara, pana. Wewe angalia kazi yako iwe nzuri, kwa sababu kazi yako ikiwa nzuri ndio itakutengenezea nafasi ya kupata kazi mahali penginewe na watu wengine kukuweza kukuamini.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa na nadhani kwamba babangu ni kuahidi kitu. Mimi nitafanya kazi kwa bidii, nitafanya kazi kwa juhudi. Mzee, kumbe ulimaanisha. Sasa kwa nini?
Karibuni.
Tunashukuru. Vipi mmeo yupo?
Hapana, ametoka.
Tulikuwa tunapita tukaona sio vibaya tukuja kukupa hai. Na pia kuna ujumbe wako.
Ujumbe wangu? Upi tena?
Mimi na bi mkubwa wako ni marafiki na hata mumeo ananifahamu. Lakini Lamu ukimwangalia kwa sasa amebadilika sana. Na hii inatokana kwamba kuna mwanamke kule mtaani kwetu wanapendana.
Hapana. Haiwezi kutokea kitu kama hiko.
Kendi mdogo wangu, mwanaume habishiwi. Kaa uchunguze na ujue. Kwa sababu unapombishia mwanaume hujui huko nje anafanya mangapi. Ninachokusii, chunguza. Utakapojua, mimi nipo pale nyumbani kwa ajili ya kukusaidia. Njoo na mguu wako, nitakusaidia. Hata mimi mume wangu alikuwa hivyo hivyo, alianza majegeka, lakini nilimdhibiti na sasa hivi katulia, tuna amani. Ni hayo tu. Tulikuwa tunapita tumekuja kusalimia. Utamsalimia shemeji yangu. Kwa heri.
Salama. Wewe Lamu wewe. Umetoka wapi mbona umechelewa kurudi?
Mke wangu. Yaani hautambui matatizo niliyokuwa nayo?
Usinishike. Nenda kaoge. Hivi kwani umeanza usaliti siku hizi?
Usaliti? Kwanza unaongea nini wewe?
Maneno yangu yanashangaza au yanachekesha? Hebu amka hapo. Lamu amka. Wewe, nakwambia amka. Dada. Nampenda sana mume wangu dada yangu. Lamu amebadilika, hata sijui amebadilikaje dada yangu. Yaani nampenda na sijui hata nimfanyaje ili arudi kama zamani.
Sasa uligunduaje? Maana ulitubishia.
Nimegundua jana usiku dada yangu alivyorudi, hata kusalimiana tujasalimiana, moja kwa moja kaenda kitandani. Nimemtengea chakula pia hajala. Dada yangu roho mimi inaniuma.
Pole sana mdogo wangu. Mimi machozi yangu nilimlilia Keshi tu na sio mtu mwingine.
Lakini nitakusaidia. Ngoja niingie ndani mara moja nakuja. Shika. Hii inaitwa kwangu mwenyewe ni kiboko.
Ni nini dada?
Hiyo ni dawa ya mapenzi. Unamdhibiti mume wako. Unaitia kwenye chakula kidogo tu, mama mume anakuwa wa kwako.
Lakini mi dada, mi naogopa.
Sasa unaogopa nini? Mimi nakupenda mdogo wangu, na ndio maana nakupa hii dawa. Hata wewe ukila haiwezi kukuzuru, ila yeye itamfanya akupende zaidi kuliko mwanamke yeyote nje. Yaani unaweka tu kidogo kwenye chakula, unashindwa nini?
Sawa.
La mdogo wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka mmalize tofauti zenu wewe na ndugu yako Keshi, ili maisha yaendelee.
Kaka Mofe, nilizani labda unaniita kikazi. Kama ni hayo achana nayo.
Unajua nini Lamu? Nyinyi ni ndugu. Sawa? Mpeane muda wa kusikilizana. Mmalize tofauti zenu hizi.
Kaka Mofe, kamwe siwezi kupangua msimamo wangu katu. Kumbuka kwamba kaka Keshi ndo adui yangu wa kwanza, na kamwe siwezi kuketi kiti kimoja na kaka Keshi ambaye anahitaji kutoa uhai wangu kwa sababu ya kisa mali.
Sawa. Hebu nisikilize kwanza mimi. Sawa? Fuata ushauri wangu. Kila kitu kitaenda sawa. Kwa nini unakuwa hivi?
Kaka Mofe, kaka Keshi ana uwezo wa kuondoa maisha yangu kisa mali. Kama ni hivyo niache.
Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae.
Lam?
Akaona wape mtihani utakaombaini yupi mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma kweli.
Hii ni nini? Mke wangu nakuuliza hii ni nini? Unataka kuniwekea nini kwenye chakula? Mke wangu, unaniwekea nini kwenye chakula?
Mume wangu, naomba unisamee. Hiyo ni dawa ya mapenzi. Nataka nikuweke kwenye chakula ili usinisaliti. Mimi sina nia mbaya.
Imetoka wapi? Nakuuliza imetoka wapi?
Anifa ndo alonipatia hiyo. Kwa akasema mwekee mume wako kwenye chakula ili asikusaliti na umweke kwenye kiganja chako asikuokute.
Lakini hii familia inatetea nini familia yangu? Mke wangu unakosa kutambua kwamba yani ukipewa kilema mamangu unapewa na mwendo. Kwa nini unataka kuendeshwa mke wangu? Kumbuka mazuri yangu mamangu. Subiri, nitafanya jambo.
Mungu, naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe baba.
Mke wangu, kulikoni wewe? Umepatwa na kipi?
Nisamehe mume wangu.
Sawa, nikusamehe kwa kosa gani? Sawa. Kama yale mengine tayari yameshapita.
Hapana baba, mimi nimekukosea. Nisamehe.
Mke wangu, hebu please, hebu naomba utulie. Tulia kwanza basi.
Amekuja tena.
Nani?
Ananiua baba. Ataniua. Baba, naomba nisamehe, mimi nasema ukweli.
Mke wangu, hebu.
Usiniue, nasema ukweli.
Ni nini? Kulikoni? Tafadhali, hebu basi nisikilize basi.
Mimi nasema baba, usiniue.
Ni nani atakayekuua? Hebu ni please niambie mimi. Mimi ndo mume wako. Nani atakayekuua?
Akaondoka, ameondoka baba.
Nani?
Ameondoka mama, mimi nasema
Basi tulia basi. Mungu wangu.
mimi nasema ni kwa baba ataniua.
Basi. Basi hakuna atakayekuua, mimi nipo sawa.
Mimi nasema ukweli, nisamehe.
Basi basi.
Mimi nimekukosea.
Sawa, nimeshakusamehe. Tulia.
Nisamehe. Nisamehe.
Basi sawa,
Mimi nasema ukweli, nasema.
sawa, basi. Kaka Samofi.
Kilio, kilio, oh, msiba wa maumivu, baba na mke kaona mke sawa.
Anifa, hebu tuambie kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua.
Naomba mnisamehe sana kwa kitu ambacho nimekifanya. Sikufanya kwa nia mbaya, lakini yote nimefanya kwa sababu nampenda sana mume wangu na sihitaji kumpoteza.
Sawa, utompoteza kwa sasa.
Mimi ndo niliweka sumu kwenye chakula cha baba.
Keshi. Anifa. Mnaitakia nini familia yangu?
Hebu tulia kwanza, usio na jaziba. Hapa pana makubwa kuliko ulokuja nayo wewe. Kaa chini kwanza.
Kae chini.
Ehe.
Na pia nilimpa sumu mke wa Lau na kumwambia ni dawa mapenzi, lakini ilikuwa ni sumu kwa ajili ya kumuua mumewe.
Anifa. Anifa.
Umesikia? Tulia, umesikia?
Niache, niache kwanza, niache, niache kwanza.
Unisikilize mimi kwanza.
Niache kwanza, niache kwanza.
La, unisikilize.
Niache kwanza.
Hebu twende nje, twende, twende nje. Twende nje kwanza, twende. Twende. Okay, Anifa. Shaba yako ilikuwa ni nini mpaka ukafanya yote haya?
Niliamua kufanya yote haya kwa ajili ya kulinda ndoa yangu, maana mume wangu ananichukia sana. Baada ya yeye kutokuteuliwa kwenye usimamizi wa mali, nikaona njia ya kufanya ni kuwaua wote ili mume wangu awe na amani na furaha katika haya.
Anifa. Ni nani alikwambia kuwa na tamaa ya mali? Eh? Ni nani alikwambia kuwa mimi na tamaa ya mali? Ulikosa kitu gani kwangu wewe? Kaka Samofi, mimi bado nampenda mke wangu sana. Nampenda Anifa sana. Kitu sichokijua kaka Samofi, Anifa ni kiumbe changu tumboni. Anifa na mwanangu tumboni. Anifa, nakuomba nenda ukachukue kile kilicho chako uondoke nyumbani kwangu kabla sijabadilisha maamuzi yote juu yako. Bila hivyo nitakufanya kitu kibaya mno.
Anifa, kitu ambacho ukijui kwamba sisi tuna ushahidi wa kila kitu ambacho umekifanya.
Na tukiamua kufungulia kesi ya mauaji unapotea. Si umeelewa?
Hanifa, toka nyumbani kwangu.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanae wa damu.
Relax.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia.
Sawa. Don't panic. Sitting down. Sit.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia, kumwangalia. Mtihani wa baba.
Keshi, unafuata nini nyumbani kwangu? Keshi, unafuata nini nyumbani kwangu?
Lamu ndugu yangu, tafadhali sana nakusihi. Nimemleta mkeo. Na kuomba sana ndugu yangu, ugomvi wangu mimi na wewe, tafadhali sana usihamishe kwa mke wako. Tupigane mimi na wewe, tuuane mimi na wewe, tuumizane mimi na wewe, lakini mtoto wa watu abaki kuwa salama.
Ah. Umeshapandikiza ugaidi. Ndio unataka aje kunimalizia? Umeshampa chuki ndio unataka aje kuniua?
Unasema kitu gani wewe? Eh? Ni kipi sijakwambia Lamu? Mimi sina hatia yoyote ile. Tambua kuwa haya yote amefanya mke wangu mimi. Na ndio aliyemuua baba yetu sisi.
Kabla sijakufanya kitu chochote kibaya, Keshi naomba ondoke.
Sawa, siondoki na ufanye chochote unachokitaka, na ikibidi niue ili urizike.
Hebu acheni basi. Sasa sema kwamba Keshi hana hatia, mbona
Wewe mwanamke nitakuua, naomba ondoke. Nitakuua.
Tafadhali.
Naomba ondoke.
Mwache.
Ninyi wote ni wanangu. Mbona mnapoteza imani za upendo? Nini sasa mnachokifanya? Kwa nini mnagombana? Nyote nyinyi wanangu, hamna haja ya kugombana.
Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae. Akaona wape mtihani utakaombaini yupi mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma kweli. Mtihani ukaleta maafa, ukawatenga wazuri na wabaya, kweli akashindwa kumsitiri kipindi yuko hai.